Kolabo kati ya Diamond Platnumz na Alikiba ni kitu ambacho mashabiki wanaweza kuona kama vile impossible, yani kitu ambacho hakitawezekana milele. Hii ni kutokana na beef ambalo lipo kati ya wasanii hawa wawili, lakini mimi nakwambiaje, kitu hicho kinawezekana. Sasa nikukumbushe, nikurudishe miaka 8 nyuma. King Kiba bana aliwahi kujibu baadhi ya maswali ya waandishi wa habari kuhusiana na kolabo yake na Diamond Platnumz, na majibu yake yakawapa bashasha mashabiki ambao walikuwa wakiisubiri kwa hamu, japo hata robo ya matumaini ya kujua kama kuna uwezekano wa King Kiba kuja kupiga kolabo na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni Agosti 20, 2014 kwenye kipindi cha Jahazi cha Clouds FM, Alikiba aliweka maneno akitoa sababu zitakazopelekea afanye kolabo na Diamond Platnumz. Okay, unataka kujua alisema maneno gani hayo? King Kiba bana alinukuliwa akisema, mawazo ya kolabo yapo, mawazo unapata mengi tu, hiyo nimeshayasikia vile vile, na wewe sio mtu wa kwanza kuniuliza hicho kitu kipo. Lakini muziki vile vile kama unavyoona kuna mavazi na staili. Vazi hili linatakiwa liende disco, vazi hili ni la beach, vazi hili la ofisini, vazi hili la mpirani, hili la mchangani, na vazi hili kwenye ukumbi. Unajua vitu kama hivyo? Bana, hayo ni maneno ya King Kiba ambayo alikuwa akiyazungumza pale Clouds FM, na akaendelea kwa kusema, kwa hiyo Diamond akipata vazi lake ambalo linahusisha na vazi ambalo natakiwa nivae, hakuna tatizo, tunafanya kazi kama kawaida kwa sababu yeye anafanya kazi vizuri. Hayo ni maneno ya King Kiba. Sijui kama umenielewa. Yaani ni kwamba Alikiba kwa mujibu wake yeye alisema hapana shaka kwamba Diamond Platnumz anafanya mziki mzuri, so kama ikitokea amepata vazi ambalo linaendana na mimi, basi hapana shaka tutafanya muziki, yani watafanya kolabo. Sasa kwa wale ambao wanasema kwamba kolabo ya King Kiba na Diamond Platnumz ni impossible, issue ni kwamba Alikiba mwenyewe alikwisha sema hicho kitu kinawezekana na kinaweza kikaja kutokea vizuri tu. Okay, sasa hivi unajua hilo vazi ambalo alikuwa analizungumzia Alikiba ni vazi gani? Bwana, hapo ni fasihi imetumika. Sasa mimi nataka nikusanue bana. Hili si vazi nguo kama nguo hizi ambazo tunazivaa, hapana. Alikiba hakuzungumzia nguo. Vazi ambalo alizungumzia King Kiba ni aina ya muziki ama style ya muziki. So mpaka hii leo bahati mbaya ni kwamba hilo vazi Diamond hajalipata. That's why King Kiba hajavutiwa kupiga kolabo yoyote ile na Diamond Platnumz. Maana yake ni kwamba aina ya muziki ambao anauimba Diamond, Alikiba haujamvutia hata kidogo mpaka hii leo, na hiyo ndo sababu hatujashuhudia kolabo mpaka leo tangu huo mwaka 2014 alipozungumza hayo maneno, mpaka hii leo bado hatujashuhudia hiyo kolabo. So Diamond hajapata vazi ambalo Alikiba anaweza kulivaa, yani Diamond bado hana mziki ambao Alikiba anaweza akaufeel na kumfanya aimbe naye bana. Sasa unadhani tumshauri Diamond atafute aina ya muziki ambao Alikiba anaweza akaufeel ili tuipate hii kolabo ya hawa mastaa wakubwa hapa Bongo? Okay. So tunaweza tukajiuliza pia swali moja, je, mabifu kwa wasanii wetu wa Tanzania yapo kwa ajili ya kujenga au kubomoa? Na hapa jibu utaona kwamba mabifu ya wasanii wetu kibongobongo yanabomoa na si kujenga, kwa sababu badala ya kwenda mbele wanarudi nyuma bwana. Bwana. Nadhani kama tungepata collab ya King Kiba na Diamond Platnumz ni ngoma ambayo ingekwenda international kinoma noma, kutokana na hawa jamaa wote wawili kuwa na vipaji vikubwa sana. So tunakosa kitu kama hicho kutokana na mabifu ambayo wako nayo. Na juzi kati hapa katika uzinduzi wa album ya Barnaba Classic, Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuzungumza. Aliongea mambo mengi sana Diamond Chibude, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza ni pamoja na mabifu pia. Bana Diamond aliongea kuhusiana na mabifu na alichokisema ni kwamba Sisi wa Tanzania tumekuwa na ulimbukeni, wenzetu wa Nigeria wanatudanganya tu. Wa Nigeria wanaweza ukaiswa na beef na nini, lakini kumbe nyuma ya pazia wanashirikiana sana. So Diamond anafahamu kwamba mabeef sometimes yanaweza kawa yanabomoa, lakini still bado anaendeleza beef lake na King Kiba pamoja na wasanii wengine kibao. Okay, yes. So Diamond yeye akaweka wazi kwamba wenzetu wa Nigeria wanashirikiana kwa mambo mengi, lakini sisi tukiwa na mabifu hatushirikiani, sometimes hatuongeleshani, that's why muziki wetu unakuwa chini. Yes, na iko hivyo, hiyo ipo wazi. Kuliko kumshusha Kiba ili Diamond awe juu, mimi nadhani Diamond na Kiba tungewaunganisha wote kwa pamoja, then tukapata kitu kimoja kikubwa sana. So muziki wetu ungeweza kwenda international, tungekuwa na wasanii wakubwa sana pia na sisi hapa Bongo kama ilivyo kwa Nigeria huko kwa kina Davido, Wizkid na kadhalika. Lakini kibongo bongo hapa tunampaisha mmoja na kuwadidimiza wengine kutokana na mabifu ambayo yapo, wakati mabifu yangetumika kama chachu tu na kuweza kuchochea maendeleo yao, so tungekuwa na wasanii wakali sana. Ama wewe unaonaje? Tuambie kwenye comment section hapo chini, yepi maoni yako kuhusiana na kolabo ya Diamond Platnumz na King Kiba? Je, ni kweli Diamond hajapata vazi ambalo King Kiba anaweza akalivaa, ama King Kiba mwenyewe ni kuendeleza tu lile bifu lake? Ama wewe maoni yako yako vipi bwana? Na je, unaionaje hiyo kolabo ya Diamond Platnumz na Alikiba ikija? Unaizungumziaje? Mimi naitwa Charles Skills. Subscribe channel hii, Mastori ya Bongo. Kila siku hapa huwa lazima tukudondoshie stories za moto kweli kweli, pamoja na top 10 za list mbalimbali. Alright, so subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zote mpya na upate taarifa pia kila tunapo upload new videos. Subscribe right now.